Wacha.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unatereza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby.
masaji, masaji, masaji. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji.
Sina namba, sina simu.
Shabani,
Naomba niache.
naomba unisikilize.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kitani. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi
Natoka, kuna sehemu naelekea mara moja. Ila sintachelewa. Lakini sintachelewa kurudi. Natoka na Ngosha.
Ha, sawa, lakini kuna kitu umesahau. Unakumbuka jana wakati unatoka uliniambia kwamba unaenda kuonana na Shabani, lakini toka umerudi jana haukuniambia kitu chochote. Vipi, haukuonana naye?
Shabani bwana, nimesahau kukwambia jana usiku, sijafanikiwa kumuona. Lakini usijali. Nikimuona mambo yote yataisha.
Basi sawa, jitahidi kumtafuta.
Haya.
wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, heri lawama.
Jana baba alinipigia simu. Vipi, umeongea naye?
Sijaongea naye. Simu ilizima chaji na hapa nyumbani toka asubuhi mama hakuna.
Alikuwa anaulizia maendeleo, lakini hakikisha leo umpigie baba.
Sawa. Ongea naye.
Napendeza.
Maajabu leo.
Unajua bosi, unajua nyinyi hamjawahi kujua. Unajua mimi kwetu mimi ndo mweupe peke yangu. Na ndo handsome.
Lakini umependeza jamani baadaye. Twende bwana.
Ah, leo umetisha.
Mimi hatari.
Wewe mkali.
Mpaka na sheji unapata watu.
Mbona unapendezaga eh?
Hapa bado.
Eh?
Aya.
Haya bwana.
Wewe subiri uone.
Haya.
Bosi.
Leo kapendeza kama sio wewe.
Nimesahau.
Mpaka wanitoka.
Usitutukane sasa.
Haya, yani namaanisha umenipenda.
Nyo.
Mume wangu. Naona unaandika andika. Haya. Chakula kipo tayari. Sasa sijui utaenda kuoga kwanza au unaanza kula?
Kwa nini nilivyochoka najisikia vibaya? Bora kwanza nikaoge.
Haya basi nenda ukaoge.
Kwanza kabisa naomba nikuombe msamaha kwa kuchukua namba zako bila ridhaa yako. Na nimekuita hapa na mazungumzo muhimu sana na wewe. Tafadhali naomba unisikilize. Unajua kuwa mimi nakupenda sana. Na toka siku ya kwanza mimi nimekuona wewe, akili yangu imechanganyikana kabisa. Yaani sijielewi. Nisamehe kwa hili. Najua nakukosea. Nakukosea wewe pamoja na mume wangu namkosea pia. Ila sina jinsi wala sina namna yote ya kufanya. Naomba unisikilize na unipokee ombi langu. Nahisi kama bila wewe mimi siwezi kuishi. Kwani moyo wangu na hisia zangu zote zipo kwako. Naomba unisikilize tafadhali. Nikubalie ombi langu. Kwani nahisi moyo wangu utatulia.
Uko sawa sawa?
Ndio, nipo sawa.
Umesahau wewe ni nani? Umesahau wewe ni mke wa mtu? Tena ni mke wa rafiki yangu mkubwa sana. Nini dhamira yako?
Najua mimi ni mke wa mtu. Lakini moyo wangu umekupenda wewe. Na laiti kama ingekuwepo nimekuona wewe mara ya kwanza, sidhani kama angenioa Steve. Hisia zangu zote zipo kwako. Na kuanzia sasa hivi naongea, sina hisia yoyote na Steve. Sijui unanielewa. Nikubalie.
Sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na wewe. Na katika mwili wako hakuna kiungo hata kimoja kilichonivutia mimi kuwa na wewe. Labda nikwambie kitu kimoja. Iwe ni mipango, iwe ni mbinu ama janja janja ya aina yoyote ile, au kama umetumwa, nenda kamwambia aliyekutuma. Maji mnajaribu kuwabeba, mimi nimeshamwaga kitambo.
Shabani.
Shabani?
Afadhali nimekuona rafiki yangu. Ama ulikuwa na sehemu naenda?
Hapana, hakuna sehemu ambayo naelekea.
Sema kuna jambo nataka tuongee mimi na wewe. But naona mazingira si rafiki sana. Tutafute sehemu tukae tuongee.
Hamna chochote, hamna kitu.
Basi twende rafiki yangu. Shabani, laiti makosa angeumbiwa ardhi, mimea pamoja na wanyama, basi pasingekuwa na haja ya magereza wala mahakama. Alotengeza penseli alifikiria kwa kina sana, ndio maana akaweka sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kuandika tu, lakini sehemu ya pili ni kufuta pale anapokosea. Shabani, mema 10 ulionifanyia yasifutwe na baya moja. Wewe ni rafiki yangu, wewe ni ndugu yangu Shabani, wa kunisaidia pale ninapopata tatizo, muda wowote, saa yoyote, bila kujali ni kipi natoa ama kipi napoteza. Kiukweli tu nikwambie, nimetambua mchango wako kwangu. Wewe ni wa thamani sana katika maisha yangu. Naomba tumalize tofauti zetu na tuishi kama hapo mwanzo.
Mbona unacheka peke yako bwana? Hem, nami niunge bando tucheke wote.
Unaambiwa ni vigumu sana milima kukutana, lakini ni rahisi sana binadamu kukutana.
Haswa?
Huwezi ukaamini Derek. Jana uso kwa uso nimekutana na Steve.
We.
Brother, nilikuwa mdogo.
Kama nakuona. Ehe.
Kukimbia nilishindwa, Kuongea nilishindwa. Nikabaki kama ngongoti vile nimesimama. Kingine cha ajabu alichonishangaza bwana Steve.
Subiri. Hajarusha ngumi?
Hapana kurusha. Kwa situation jinsi ilivyokuwa brother, mimi nilokana na makosa 100%.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia.